Na ndio maana upo kwenye level zile zile. Umeng'ang'ania mambo ya zamani, na ndio maana uko pale pale. Umeng'ang'ania vitu vya zamani, mchumba aliyekuumiza, sijui mume wako aliyekuumiza, mke wako bado yupo rohoni. Muondoe, Mungu aleta aliye sahihi. Yaani huyu mwanaume nilikuwa nampenda kabisa huyu, yaani sitapata mwingine kama huyu. Nimeshakuacha afu yenyewe na mke wake mwingine kule, afu bado naliwazia kwenye ubongo wako. Achilia aondoke, mruhusu Bwana alete. Huko ndiko kufa na kufufuka. Yale ya kale yanakufa, tunafufuliwa upya. Warumi 14:9. Tukamalizia hapo. Ndio. Maana Kristo alikufa akawa hai tena. Ehe. Kwa sababu hii hawamiliki waliokufa na walio hai pia. Na ndio maana nikatolea mfano kwamba mtu anapokuwa na mapepo leo, mapepo yakiondoka, anakuwa yupo halali kuyaamuru yale mapepo yatoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ana uwezo wa kuyamiliki na kuyaambia jambo lolote na yakaondoka. Kristo alikufa akafufuka akawa hai tena. Kumbe na sisi tunatakiwa tufe tufufuke tukiwa wapya. Sio kwamba tuingie kaburini. Ule mwili wa zamani na matukio ya kale lazima tuyazike, tutoke na mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuzike yale maovu, ule mwili wa zamani, mwili wa kuweka makeup mpaka inaenda shingoni hauonekani. Lazima tuachane na hivyo vitu. Wengine unatumia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema mchango hapa unatoa buku. Ukitoka hapa unaenda kwenye duka la vipodozi, unanunua vitu vya milioni 100,000, ukabadilishe ngozi tu, wewe unapotea. Haleluya. Yaani ngozi uliyopewa unamdharau Mungu, nataka uibadilishe. Achana na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe hujajiangalia kwenye kioo. Wewe ni beautiful. Haleluya. Wewe ni mtu bora, kamwili kako ni kazuri, ila haujioni kwa sababu wamekudanganya wakina shangazi. Haujioni kwa sababu umedanganywa. Sasa kubali vile vya kina shangazi, vya kina bibi, sijui vya kina makeup, vya kina sijui lipisha line, midude gani hiyo. Kubali vife, alafu njoo kwa Yesu. Yesu atakufufua. Jinsi atakavyokufufua utakuwa mpya. Haijalishi una kasura ka cheusi manga la utaonekana tu. Haleluya. Hahitaji mkorogo. Carolite. Wakati Carolite wengine tunatafuta tu zile, wewe unaenda kupaka kwenye mwili wako. Haleluya. Hazihitajiki hivyo. Makeup yako ni Yesu. Haleluya. Muonekano wako ukitaka uonekane kuwa umepaka makeup, mruhusu tu Yesu aingie ndani ya moyo wako, abadilishe vile vilivyoko kule ndani, avichomoe, alafu yeye akupake makeup ya kwake. Hahitaji hata gharama. Nafikiri kuna gharama sasa? Hakuna gharama. Gharama ni wewe kumkubali Yesu awe ndani yako. Hiyo ndo gharama. Sio kila wiki unaenda dukani kuitafuta. Hiyo ipo daima ya milele. Unajiuliza, sijui mimi nilizaliwaje, mimi mbona sijui iko hivi. Mimi sijui. Vya zamani unavyo, viachilie. Bwana Yesu asifiwe. Achana na hivyo vya kale.
Mzuri kabisa, ukivaa unaulamba kama nilivyosema hapa kwenye mkesha hapa, unaulamba kijana wa watu, napiga na katai kako, lakini hauoni chochote, hata mwanamke wa kumuoa humuoni, ndo kabisa akakumaliza. Kuna wakati mwingine huwe unajiuliza, hata wewe unayeendaga mwezi wa sita, mwezi wa ngapi huko kuongeza kuchaji, wakati mwingine jiulize, anayekupa anayekuchajisha anakubusti, eti anakwambia ukafanikiwe. Yeye mbona hajaja afanikiwe kwa kubusti hivyo? Haleluya! Yaani yeye anakupa kakitumie hiki na nguvu anazo za kuja, alafu nyumba yenyewe bora hata ya manyasi. Bwana Yesu asifiwe. Ya mipende. Alafu anakupa vitu wewe ukafanikiwa. Kwa taarifa yako, kale ni kauaji kwa kubeba baraka za kwako. Yaani kanakuwa kanachukua nyota, kanachukua nyota tu, kanachukua nyota. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mimi huwa nakuaga na wasiwasi wakati mwingine. Usikuta hako kana mtu mwingine kule, kanachukua nyota yako kanampelekea kule. Bwana Yesu asifiwe. Yule kule anafanikiwa, wewe mwenzangu na mimi sasa upo pale pale. Na wakati umechinja, umefanyaje? Umeenda kulia kwenye kaburi la bibi, la babu, la shangazi, la mjomba, umetoa mpaka chozi la mwisho. Ukija Dar es Salaam, hata mimi nina uafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Na tulidanganya. Walipotupiga chale chale zile, wakatuchanja chanja, wakachukua damu zetu. Kumbe zile damu mpaka leo zinasemaga kule, yule asifanikiwe. Mpaka leo ziko kule, kale kawembe kapo mpaka leo kanafanyika kazi. Sasa ili uikate hiyo huo mkanda, ukate hiyo connection, kila ambacho umepewa ndicho kilikuwa kinaunganisha na ule wembe wa kule. Sasa kubali hicho kitu tukichome au kitupe au kizike, ili ukate huo mlorongo. Mungu atafungua maisha kwako, utakuwa unachanua kila kuitwapo leo. Mungu akubariki sana. Baba, karibu.